Mtazamaji, bwana, baada ya Anko T kumchamba yule mama kungwi kwa kumsema WEMA SEPETU kwamba mimba yake bwana ina mashaka na kusema kwamba mimba kweli ni ile ya Zuchu, akidai kwamba muonekano wa Zuchu ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ametoka kujifungua, lakini kwa upande wa WEMA SEPETU alikuwa mix akajichubua, kujipura, amejipaka mawanja na wigi juu, alikuwa mimba yake ina mashaka. So hiki ni kitu ambacho kimewakera watu wengi. Bwana, tumeona Anko T amemchamba kweli kweli huyu mama, lakini huyu mama pia ikumbukwe kwamba alitoka kumsema vibaya pia GIGY Money kwamba alienda kudanga kwenye pati ya Zuchu. GIGY akaruka live na kuanza kumtukana huyu mama, akaomba radhi, lakini kumbe kulikuwa kuna maneno mengine ameyazungumza kumhusu WEMA SEPETU. Sasa MUNA LOVE amekuja kutoa comment zake hapa kuhusiana na hiki kitu ambacho huyu mama amekizungumza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, MUNA LOVE ameandika kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Mungu atusaidie wanawake tuwe na upendo na kufurahia furaha za wenzetu. Alafu nchi za wenzetu bwana, mtu kabla hajajifungua anajimake up mwenyewe alafu ndo anaenda kuzaa. Kila mtu ana choice yake. Mpango wa Mungu si wa binadamu, tuwe na heshima na maisha ya watu. Hili si sawa. Huyo ni MUNA LOVE amekuja kumwambia au kumweka sawa huyu mama ambaye ni anajiita mama kungwi huko mitandaoni kwa kile ambacho amekizungumza kumuhusu WEMA SEPETU. Lakini akarudi akasema kwamba bwana, mimi sikuwa nafuatilia, ila kama wewe ni mwanamke samehe kwa ajili ya mtoto tu imetosha. Hata huyu Mungu pia angekuwa anaweka hasira juu yetu, hakuna mtu angebaki kwa ajili ya malaika, tusamehe. So huyu ni yule mama kungwi ambaye alimchamba juzi GIGY. GIGY akaanza kumtukana, maana GIGY hakupendezwa kabisa na kile ambacho alikizungumza huyu mama juu yake. Sasa kumbe pia vile vile alimuandama mpaka WEMA.